Watoto watatu wa familia moja wamefariki kwa kuungua na moto baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuteketea kwa moto huko kitongoji cha Ndoleni katika kijiji cha Fukayosi Bagamoyo mkoani Pwani, huku mtoto mwingine mmoja akijeruhiwa na kukimbizwa kupatiwa matibabu kwenye hospitali ya wilaya hiyo. Mzazi wa watoto hao SAMSON NESTORY, mfugaji jamii ya mang'ati, amesema wameshafanya mazishi jirani na eneo la tukio jana na kwamba amepoteza watoto hao baada ya nyumba kuteketea kwa moto unaohisiwa kutokea baada ya kuchezea kibiriti na nyumba yao ya nyasi kushika moto.
Kuna watu ambao walitoka walinani, watu wa sensa. Baada ya kuja watu wa sensa, tukawa na makarani hao, mjumbe akawa na sokoti mwingine na mimi nikawa na sokoti mwingine. Moja kwa moja moja kwa moja huko tumefika hapo kwangu, tumeandika na watoto waliokuwa sasa hivi hawako hai. Nikaenda kwa majirani hadi wengine, baadaye tukapita tukaenda Kalimeni ambayo inaitwa Changanyikeni. Baada ya Changanyikeni ndio tukakaa kidogo, kwanza njaa ilikuwa imeuma, tukaanza kula chakula. Baada ya hapo tukapigiwa simu, bwana, majirani ndio wananipigia simu, bwana, huko kuna tatizo kwako, njoo. Nini? Wanasema njoo, kuna nyumba imeungua moto. Sawa, wakawa wanaficha kwamba kuna watoto ambao hawako hai. Baadaye nikawa na yule mjumbe ambaye tulienda naye tunasokoti watu wa sensa. Baada ya kufika njiani ndio yeye akapiga mjumbe kwamba bwana, huku bwana kwa Samsoni mko wapi? Tuwaambia tuko njiani bwana, kuna watoto wamefariki. Basi tukawa tumenyosha nyumbani, tumekuta nyumba ndio hii imeshaungua.
Nimezungumza na mwenyekiti wa kitongoji cha Ndoleni Yohana Mrisho pamoja na mkazi wa kitongoji hicho Isa Tumbeta, wakiiomba serikali kuwaboreshea miundombinu ikiwamo kujengewa zahanati ili matukio kama hayo yakitokea waweze kuwahi matibabu.
Ombi letu kwa serikali, sisi huku sio kitongoji hichi cha Ndoleni tu, mpaka kijijini Fukayosi hata ambulance hakuna, hospitali mpaka barabarani kule, lakini huku tunayoishi huku maporini hakuna hospitali, hakuna huduma yoyote ya zahanati. Kwa ufupi, kituo cha afya huku hatuna. Kwa hiyo serikali wajaribu tu kutuangalia na watupe msaada.
Yohana Mrisho, mwenyekiti wa kitongoji.
Tukio hili ni tukio ambalo la kuhuzunisha sana na kusikitisha katika kitongoji hiki cha Ndoleni, kijiji cha Fukayosi, hususani baada ya kupata simu kutoka kwa raia wema. Unajua tena jana ilikuwa siku ya sensa, kulikuwa kwenye majukumu mengine, baadaye nikapigiwa simu kama mwenyekiti, ndio nikapata taarifa hizo. Ilibidi sasa tuanze changamoto za kutoa taarifa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.